Karibu tena wapenzi watazamaji wa Asili TV, tunakuletea kipindi kingine cha kuzijua faida za nazi maji, yani dafu, kwa kutibu pressure, high blood pressure, kutibu stroke na sukari. Kwanza kabisa, waliotumia njia hii wanashangazwa sana kwa maajabu yake ya siku 21 tu kwa ajili ya kupona ugonjwa huu. Haya yote tunayokueleza kila siku, haya yote ambayo tunaweka kwenye chaneli hii kila siku ni kwa faida ya kutaka kukunufaisha wewe mwenye kusumbuliwa na kila chaneli tunavyoiwekea matangazo tofauti tofauti. Sasa leo tuone faida ya nazi maji ambayo tunaitumia kama dafu. Unavyopata kupona magonjwa haya, huwezi kuamini kama ugonjwa huu umetibishwa na kitu kidogo au kitu ambacho unakitumia kila siku katika kuishi kwetu. Leo tunaziona njia, waliotumia njia hii 65% hawatumii tena vidonge vya kutuliza ugonjwa wa blood pressure wala kisukari wala stroke. Zaidi ya watu ambao wanaweza kukutolea ushuhuda, wapo watu ambao wana zaidi ya miaka 76 wanatumia dawa hii na imewasaidia sana kuliko kitu chochote. Jinsi ya kuandaa: chukua nazi changa, yani dafu, ambalo lina maji mengi, washa kuni au jiko la mkaa, bandika juu ya moto huo hilo dafu lako lililokuwa na maji yake mengi au lililokuwa na ngozi bila kulichuna ngozi yake hivyo vile vile. Baada ya saa moja liipue toka kwenye jiko, kisha chukua jagi na chujio, kinga maji yote yatie kwenye jagi. Matumizi: kila asubuhi unapoamka hakikisha unapata mililita 50 au glasi moja ya maji hayo, na kwenda kulala unachukua kiasi hicho hicho. Maji hayo rudia mtindo huo huo zaidi ya mara moja au mara mbili kwa siku ndani ya wiki 3, yani siku 21. Nikuongeze dawa nyingine ambayo inaweza kukusaidia ambayo inatibu kisukari. Ni kitu kidogo ambacho tunacho katika mazingira yetu ambayo tunaishi kila siku. Miwa tunaitumia kama miwa. Mizizi ya miwa ni dawa ya kisukari. Ichukue mizizi ya miwa, ichumbe vizuri, ioshe. Ukishamaliza kuiosha itwange. Ukimaliza kutwanga, ichemshe kwenye maji, ichemke ndani ya nusu saa. Kisha chuja maji yale ambayo yamebaki. Unaweza ukachukua maji kidogo, maji yawe mengi kama lita moja, moja na nusu mpaka mbili. Maji hayo kisha yachuja yakapoa, na kushauri kuchukua glasi moja ambayo haizidi mililita 50. Utakunywa glasi moja asubuhi, utakunywa glasi nyingine jioni kwa siku 14 mfululizo. Kisha na kuruhusu nenda hospitali yoyote kapime ugonjwa huo kisha maliza dozi hii. Majibu daktari atakayokupa nitafute online au nitafute inbox kwenye Asili TV, utapata majibu. Vitu hivi tunavitumia kila siku na tunaweka channel, kwenye channel yetu tunaweka vitu tofauti tofauti. Usiache kusubscribe, endelea kufuatilia.